Mwezi uliopita taarifa kubwa ilikuwa ni taarifa ya Ukraine kupewa ridhaa ama kupewa ruhusa ya kutumia silaha za Marekani kama vile makombora ya masafa marefu kama vile ATACMS ili kushambulia baadhi ya maeneo ya Urusi ama kushambulia maeneo ya ndani mwa nchi ya Urusi, ambapo mjadala mkubwa ulikuwa ni kupata taarifa ama idhini ya kwamba ni kweli nchi ya Marekani imeruhusu nchi ya Ukraine kutumia silaha zake za masafa marefu ili kuishambulia nchi ya Urusi. Kwani awali ilikuwa inaelezwa kwamba Marekani inaipatia silaha nchi hiyo ya Ukraine, lakini inakuwa inaweka vikwazo ama inaweka mipaka juu ya kutumia silaha hizo ambazo Marekani mara nyingi imekuwa ikiipatia Ukraine ili kuishambulia ama kupambana zaidi na jeshi la nchi ya Urusi. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetoka hivi punde kutoka kwa mshauri wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya White House nchini Marekani wa kuitwa Jake Sullivan amesema ya kuwa Marekani inaamini kabisa sasa Kiev inaweza kutumia silaha zake hasa zinazotoka Marekani ili kushambulia au kupiga wanajeshi wa Urusi walio kwenye mpaka wa mkoa wa Sumy Oblast huko Ukraini na maeneo mengine ndani mwa nchi ya Urusi. Ilivyo ruksa ya kutumia silaha za Marekani kulivamia eneo la Urusi kuelekea mahali popote, sababu pia vikosi vya Urusi vinavuka mpaka kutoka upande wa Urusi hadi upande wa Ukraini ili kujaribu kuchukua eneo la ziada la Ukraini. Amenukuliwa hivyo mshauri wa usalama wa kitaifa kutoka ikulu ya White House wa kuitwa Jake Sullivan wakati akizungumza na chombo cha habari cha PBS. Jake Sullivan ameeleza pia kuwa Marekani inaruhusu vikosi vya Ukraini kushambulia vikosi vya Urusi kwa mizinga yenye mabomu mengine ya ardhini. Afisa huyo alisema ya kuwa Ukraini inaweza kutumia mifumo ya ulinzi wa anga ikiwemo zile zinazotolewa na Marekani ili kuzitoa ndege za Urusi kutoka angani hata kama ndege hizo za Urusi ziko kwenye anga ya nchi yake, yani Urusi, na hasa zinapokuwa zimekaribia hata kufyatua risasi kwenye anga ya nchi ya Ukraini. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani wa kuitwa Antony Blinken alithibitisha tarehe 31 mwezi wa tano uliokwisha kupita ya kwamba rais wa nchi hiyo Bwana Joe Biden amekubali kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za Marekani kushambulia eneo la Urusi, ambapo kwa mujibu wa mwanadiplomasia wa juu wa Marekani alidai ni kuhusu mgomo tu uliokuwa kwenye eneo la Urusi karibu na Kharkov. Wakati huo huo pia akupinga kwamba mlipuko wa silaha za Marekani katika eneo la Urusi ungeongezeka. Jake Sullivan pia alisema ndege za kivita za F-16 zitahamishwa Ukraine na Washington pia zitaweka makao katika eneo la nchi hiyo ya Ukraine. Alifichua mpango huo baada ya rais wa Marekani Bwana Joe Biden na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kusaini makubaliano ya usalama wa nchi mbili kwa miaka 10 wiki iliyopita, ambapo Marekani iliahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraini katika mgogoro wake na nchi ya Urusi. Volodymyr Zelensky alitangaza baada ya mkataba huo kutiwa saini kuwa Marekani imeahidi kuipatia Ukraini sio tu na silaha pamoja na mifumo ya ulinzi wa anga za juu, lakini pia na squad drones ya ndege za kivita zinazojumuisha F-16 pamoja na ndege zingine. Mataifa ya Marekani, Ubelgiji, Denmark, Norway na Uholanzi yameahidi kuipatia Ukraine kiasi cha ndege 60 aina ya F-16 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu, ambapo kabla ya Kiev mara kadhaa ilikuwa ikipendekeza kwamba wapiganaji waliojitolea magharibi wanaweza kuwekwa nje ya Ukraine katika maeneo ya nchi jirani za NATO ambapo wangekuwa salama zaidi. Jake Sullivan hata hivyo alisema mpango ni kuweka F-16 katika nchi ya Ukraine, akiongeza kwamba makubaliano ya usalama wa pande mbili yaliyosainiwa na Joe Biden pamoja na Volodymyr Zelensky yalikuwa yameimarisha hatua hiyo. Sullivan alisema ya kuwa wanataka kuisaidia Ukraine kuwa na uwezo huo na inapaswa kuwa na uwezo kulingana na Ukraine. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema Mei 28 ya kuwa kuchaguliwa kwa malengo na maagizo ya safari za ndege kwa mifumo ya kisasa mashambulizi kufanyika kwa mbali au kiotomatiki bila kuwepo kwa wanajeshi wa Ukraine. Hilo pia linafanywa na wale wanaotengeneza na kusambaza mifumo hiyo ya mgomo nchini Ukraine.
Vladimir Putin alishazionya kuwa nchi za NATO zinapaswa kutambua kile wanachocheza nacho, ambapo naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi wa kuitwa Dmitry Medvedev alieleza Mei 31 mwaka huu ya kuwa silaha zote za masafa marefu zinazowasilishwa nchini Ukraine tayari zinadhibitiwa moja kwa moja na wanajeshi wa NATO na kwamba vitendo kama hivyo vinaweza kuwa kisingizio cha kufanyika kwa mashambulizi ya kulipiza kisasi. Na kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Uswisi viliripoti siku ya Jumanne ya kuwa Marekani imechelewesha utoaji uliopangwa wa makombora ya masafa marefu ya kwenda huko nchini Uswisi kwa sababu imetanguliza kwanza mahitaji ya kijeshi ya nchi ya Ukraini. Pia Rais Joe Biden alitangaza wiki iliyopita ya kuwa wanunuzi wa silaha za kigeni wa Marekani watalazimika kuwa nyuma ya Kiev, yaani nchi ya Ukraini, kwa sababu nchi hiyo inahitaji silaha hizo zaidi ili kuendelea kupigana na Urusi, ikielezwa kuwa Uswisi ni miongoni mwa mataifa yaliyoathiriwa na uamuzi huo. Mara ya mwisho kabisa taifa hilo la Ulaya liliagiza makombora ya PAC-3 kwa mfumo ulioundwa na Marekani wa Patriot yenye thamani ya francs milioni 300 za Uswisi ambazo ni sawa na takribani dola milioni 340. Lakini hata hivyo shehena zilizoahidiwa hazitafika kwa wakati kutokana na mzozo wa Ukraini. Vyanzo kadhaa katika Wizara ya Ulinzi ya Uswisi viliripoti, na baadaye jeshi la Uswisi lilithibitisha kwa waandishi wa habari kuwa ripoti hiyo ilikuwa ya kweli kwamba Marekani kwa sasa imewekeza nguvu nyingi za silaha kwa ajili ya nchi ya Ukraini. Joe Biden aliwaambia wanunuzi wa silaha kusubiri kwanza nyuma ya Ukraini. Marekani mwaka jana iliidhinishia Uswisi kununua hadi makombora 72 ya hali ya juu ya MSE PAC-3 ikiingilia kati kwa bei ya jumla ya dola milioni 70, ambapo uwasilishaji huo ulitarajiwa wakati fulani mwishoni mwa miaka ya 2020 au mapema miaka 2030 kulingana na vyanzo vya habari kutoka huko Uswisi. Asante sana kwa muda wako, pia endelea kuifuatilia JMTV kila siku na kila wakati. Hii ni JMTV.